Kiongozi mmoja Mai Mai Element aliyekuwa akitafutwa tangu muda mrefu na serikali amekamatwa hapo Juni 19 na polisi wa taifa huko Fube. Fube ni kijiji cha udongo wa Mwangi ulioko kwa umbali wa kilomita 180 kusini mwa tarafa ya Moba Centre, nchi ya Manda inayopakiana na nchi jirani ya Zambia. Lailai mwenye umri wa miaka zaidi ya 40 anatuhumiwa kumiliki silaha ya serikali kinyume na maadili ya serikali na kuongoza kikundi cha wanamgambo Element walioongoza zaidi katika udongo wa Mwangi na Muliro baada ya mgogoro uliokuwepo kati mwa watu wa kabila la Bantu na Mbilikimu mwaka wa 2016. Ijapo kuzuiliwa, kiongozi huyo Mai Mai Element amekanusha kuhusika na tuhuma hizo dhidi yake.
Nilisingiziwa na bibi sasa mimi nilipiga masasi kufube. Mimi nilikuwa kama mkuu wa baelemu. Mimi ile ndio nasema kawaida ndo vile kisi kilikuwa. Hii bunduki tulilokotaka mpori na tuitie kwa kintu tukampatie mzee Mlimba akailete huku Moba.
Administrator wa tarafa amesema kuwa kiongozi huyo Mai Mai Element amekamata kwa mbinu iliyotumiwa na polisi wa taifa. Wakati huo huo, Mumbere Kagendi Didier ameendelea kuitisha watu wale wanaoshika silaha ya serikali kuirudisha mikononi mwa viongozi wa serikali kwa nia ya kuthibitisha usalama na amani ndani mwa tarafa ya Moba.
Ndiyo tulisema wowote anayua kama anapatikana na arme ailete, na yule yeyote ambaye atapinga tutaendelea tukambana mahali kote anapatikana, na ndio mnaona tunakamata huyu bwana.
Kiongozi huyo wa Mai Mai Element ameshikwa akiwa na bunduki baina ya AK 13 35 na risasi ambayo alisema kuoguta kusudi ya kurudisha kwa serikali, pia na dawa baina kadhaa ambayo alisema ni kwa ajili ya kujikinga. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.